Kwa sababu ninyi ndio mnaingia kwenye yale maandiko ambayo yanasema mnawachukua watu duniani na kuwafanya kuwa wajehanamu mara mbili yake. Yaani mnawaleta kanisani ili muwahamasishe na kuambia kwamba kile mlichokuwa mnakifanya duniani hakikuwa dhambi, yaani huku katika Kristo kuweni huru, muwe mnakifanya kwa uhuru wote.
Hakuna mtu ataenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali. Hakuna. Usitishwe mzigo wa uongo, hakuna. So tunachukua Kumbukumbu 22 na mstari wa 5 anaposema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Hapo tunapochukua hilo andiko, turudi kwenye jamii ile, walikuwa wanavaa suruali wanawake au wanaume ndio walikuwa wanavaa suruali? Kwa sababu kipindi ambacho andiko linasemwa, vazi lilikuwa mwanaume anavaa bukta, kisha anavaa kanzu, kisha anavaa joho juu. Sasa kwenye culture yetu sisi tukija kuzungumza mavazi yampasayo mwanaume, unataka utaki, ziko suruali za kiume na ziko suruali za kike. Suruali ya kiume haina hipsi, suruali ya kike ina hipsi. Suruali ya kiume kifuniko cha zipu kiko mkono wa kushoto, suruali ya kike kifuniko cha zipu kiko mkono wa kulia.
Ufunuo 21 mstari wa 8 anasemaje? Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi. Halafu hapa mbele anasema hivi, na hao waabuduo sanamu na waongo, na hao waabuduo sanamu. Tuisome ibada ya sanamu ni nini? Tuisome ibada ya sanamu ambayo maandiko yamesema waabuduo sanamu. Sasa sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Ujue kwamba na wavaa suruali wamo kwenye hilo kundi. Mstari 3 mstari wa 5 anasemaje? Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Nadhani umeona hapa ibada ya sanamu ni nini. Hapa imetajwa uchafu, imetajwa tamaa mbaya, yametajwa mawazo mabaya, kumetajwa kutamani. Mwanamke kuvaa suruali, hata kama yeye akawa hana tamaa, hawezi akaepuka kundi la yeye kusababisha mawazo mabaya au kusababisha tamaa mbaya kwa mtu anayekuwa anamuona. Kwa vyote vile, kwa sababu yeye amekuwa sababu na anajiita ni kiongozi wa watu, hawezi akaepuka ili kundi la kuwa yeye anafanya ibada ya sanamu. Hilo kundi hawezi akaliepuka. Kujipamba kwetu, je, tulitakiwa kujipamba kwa namna gani tunavyokuwa tunaokoka? Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Petro wa kwanza hii 3 mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wanawake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Mstari wa pili, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Elewa. Lakini maana ambayo anaandika Mtume Petro hapa kwamba kujipamba kwenu kusiwe na kuvalia mavazi, manake na kuvalia mavazi yaonekanayo, yanenwayo, ambayo dunia inasema kwamba mmependeza au mmejipamba. Kujipamba kwenu kusiwe kwa namna hiyo. Kujipamba kwenu kusiangalie mavazi ambayo dunia itasema cute, umependeza. Hapana, kujipamba kwenu kuangalie mwenendo wa Biblia na neno la Mungu. Uitaka uweje? Huu mwenendo umeelezwa wapi? Umeelezwa kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Huo mwenendo Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Unasikia haya mapambo haya? Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Maana Petro alivyokataa kujipamba kwenu kusio kwa kuvalia mavazi, hakumaanisha tutembee uchi, ila alimaanisha hiki ambacho Mtume Paulo ameandika hapo kwenye Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe, lakini kwa mavazi ya kujisitiri, kwa mavazi yasiyochora matako yao.
Kwa mavazi yasiyoonyesha vile ambavyo dunia itasema wamependeza au wameonekana vizuri. Ya Nick Shaboka nasema hakuna mtu atakayeenda jehanamu kwa kuvaa suruali, na kuvaa suruali ni mapokeo tu ya watu. Tusifuate hayo mapokeo, bali tufuate kile ambacho wazungu wametuambia. Nikuje kwa neno la Bwana na nianze na andiko hilo hilo la Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 ambalo wewe umeliweka katika chapisho lako. Nianze na andiko hilo hilo Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Sianzi mbali, naanzia hapo hapo ili tuweze kuelewana vizuri. Andiko linasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Sio mwanamke asivae mavazi ya mwanamume, yampasayo. Ukisoma Biblia za Kiingereza nyingi kama Amplified Version, najua wewe ni msomi na hayo ni mambo yenu, huwa mnasoma NIV hizo New English New International Version, hivyo huwa mnasoma nyingi. Kwa hiyo ukisoma kama Amplified watakwambia a woman should not wear that pertains to, lile limfaalo, linaloonekana lina fit kwa mwanaume. Ya mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa mwanaume yamesema kabisa ya mwanamke, ila kwa mwanamke yamesema yampasayo mwanaume, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Wewe ulichokisema ni kwamba kile kilichoandikwa kuwa ni machukizo, wala haikuwa inamaanisha kwamba dhambi, au haikuwa inamaanisha kuwa ni kitu ambacho ni makosa. Kwanza nikujulishe, umesema nyakati zile miaka 1400 kabla ya Kristo mavazi ya mwanaume hayakuwa suruali kwa sababu teknolojia ya suruali ilikuwa bado haijaja. Kwanza nikujulishe kuhusiana na teknolojia kwamba suruali hatuipingi kwa sababu labda tunataka watu wasio wanavaa suruali, wanawake wasio wanavaa suruali. Ni kwamba unatakiwa unafahamu kwa sehemu kubwa kinachoitwa teknolojia, maendeleo, mitandao ya kijamii, ukisasa umekuja kuharibu picha halisi ya wokovu ni nini. Ila ukweli na uhalisia, pamoja na kwamba andiko hili limeandikwa nyakati za Agano la Kale, ila utawakuta akina Danieli katika Danieli 3 zinatajwa suruali. Nikusomea hapa kwenye Danieli 3 zinatajwa suruali kama ni mavazi yao waliokuwa wanayavaa. Sasa sijajua teknolojia ilibadilika wakati gani kutoka nyakati za Musa hadi nyakati za kina Danieli. Nafahamu kwa miaka ya Biblia hiyo ilikuwa ni miaka mingi kidogo, lakini kwa kuwa haya yote yamo ndani ya Biblia tunayatumia. Danieli 3 mstari wa 20. Some Danieli 3:20 hapa. Anasema hivi: kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. 21. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao. Soma ile andiko vizuri hata kwa Biblia yako. Hali wamevaa suruali zao. Utakubaliana na mimi kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanaume. Na kama hapa imeandikwa kwamba hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Maana ukiona hadi ile andiko limeandikwa, ujue hata nyakati za Agano la Kale Biblia inatambua kuwa suruali ilikuwa ni vazi limpasalo mwanaume. Hata ukisema sio la mwanaume, ila limpasalo. Unaelewa? Limpasalo mwanaume. Sasa nimekujulisha kwamba kwanza kabisa hatuzuii kuvaa suruali kwa sababu tunataka tu watu wasivae suruali. Tunazuia au tunapinga kuvaa suruali kwa sababu ya ushetani na mbinu za kusisimua zinaa zilizo ndani ya vazi la suruali. Ngoja nikusomee sasa maandiko Mengi ambayo yanafunua ubaya wa kuvaa hiyo suruali, kwa sababu wewe nadhani umesoma hilo andiko, umekuja umesoma tu andiko la Ufunuo 21. Sasa mimi sitaenda kwenye Ufunuo 21 moja kwa moja. Ngoja nikusomee maandiko mengi sasa ambayo ndani utakukuta kuvaa suruali na kwenyewe kumo. Na mimi najua kwamba unachojaribu kukifanya ni kujaribu kupinga kile ambacho Mbarikiwa amemshambulia mke wako, wakati ukweli ni kwamba kuvaa suruali kinachoweza kikawa kinamsukuma ni umalaya. Ni kweli ninyi ni watu wenye airtime kubwa, ni maarufu, lakini ukweli, nisikilize vizuri na haya maandiko nayosoma, yeyote mwenye akili timamu utajua mwanamke aliyeokoka akivaa suruali ni umalaya tu unaomsukuma. Tena yeye anajiita kabisa mchungaji na anahubiri mbele za watu, amevaa nguo zinamchora maungo, ni umalaya. Sasa nisome Wakorinto wa pili 6 mstari wa 3, naanzia hapo. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 3, nianzie hapo. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Je, una uhakika huyo mke wako katika kuvaa kwake suruali, hakuna mtu kweli anayeulaumu utumishi wake kwa sababu hiyo suruali anayovaa? Maandiko yanasemaje? Tusiwe kwazo la namna yote kwa mtu yoyote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Sasa uko kuvaa suruali huko, katika kila neno anajipatia sifa njema, katika kila neno anajipatia sifa njema. Tuchukulie mfano, awe anapita Muislamu fulani mtaani, amevaa ile nguo yake imemsitiri vizuri kabisa, na awe anapita mke wako halafu ukapigwa mluzi. Mke wako anajiita mchungaji, ndio, ukapigwa mluzi mahali, wewe dada, hivi kweli yani unaona kabisa wewe kwa mtazamo wako hivyo visuruali anavyovivaa, hivyo vijinsi anavyovivaa kupanda madhabahuni, wewe kwa mtazamo wako Nick Shaboka, wewe ambaye unasema hakuna mtu atakayeingia jehanamu kwa kuvaa suruali. Sasa mimi vita yangu hapa sio jehanamu, jehanamu mbali. Tushughulike na suruali. Ni vazi linaloleta mtazamo gani kwenye jamii? Ni vazi linalofanya yule mtu aonekanaje, yule mtu achukuliwaje, jamii imchukulie kwa namna gani, imchukulie kwenye sura gani? Ndio tushughulike na hilo. Sasa utakuta hapa kwamba Paulo anasema katika kila jambo mjipatie sifa njema. Hapa anaanza mstari wa 4b, katika saburi nyingi, katika dhiki nyingi, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi. Sio kuwa safi katika ulimwengu wa roho, kuwa safi kwa namna zote ambazo dunia inaweza ikawa inajua wewe ni wa Mungu. Kuvaa kwako, kuongea kwako, maneno yako, namna zote unazoonekana nazo zinatakiwa ziwe zinafunua wewe ni wa Mungu. Lakini huku mbele sitaendelea sana hilo andiko. Niende kwenye Timotheo wa kwanza 4:12. Timotheo wa kwanza 4:12, some hapo. Niende kwenye Timotheo wa kwanza 4:12, anasemaje? Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa hao waaminio. Unaamini mke wako kwa kuvaa hiyo suruali anakuwa kielelezo kwa wote waaminio. Alafu huo unafahamu kwamba yako mazingira kwa uto tunguo anatovaa, huenda hata baadhi ya watu hapo hapo kanisani wanawaka tamaa juu yake kwa sababu ya uto tunguo anatovaa. Huwezi ukawa kiongozi wa watu, unasimama mbele ya watu alafu unavaa kila kinguo unachotaka, na mwisho yote sisi tunaonekana tunanyosha na kuwapanga hivyo, mnaona kama vile sisi ni maadui wenu, na mnaanza kutupinga kwa vimaandiko vya uongo na ukweli. Hapana, Biblia ni pana, Biblia ni pana sana. Sikia sasa, mtu awe yote asiudharau ujana wenu. Ila mimi naamini kwa uto tu mavazi twa kimalaya, wako watu wanadharau ujana wa mke wako, na huenda hata wewe wanakudharau, uwe unajua au uwe hujui, ila kukudharau watakudharau tu, kwa sababu old is gold.
Kitu cha kale ni dhahabu. Ndio maana ukipita hata mitaani unaweza kusema, yani wachungaji wa siku hizi utakuta ni mama anavaa suruali kimalaya malaya tu, lakini mwisho yote yuko pale anahubiri, anajikuta yeye sijui anaongea kisomi, anachomekea chomekea Vingereza. Nakwambia, amini usiamini, old is gold. Viko vitu vinaonekana vya kizee, lakini ulokole ni ushamba. Ndio maana Yesu katika Yohana 15 mstari wa kwanza alisema kwamba mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mkulima, ninyi ni matawi. Ulokole ni ushamba. Huwezi ukampokea Kristo ukaepuka wewe kuwa washambani, kuwa mtu wa kale, kuwa mtu unayeonekana kwenye picha ambayo Kristo alitaka uwe. Nitoke hapo niende Petro kwanza 2:11. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 11. Anasema hivi: wapenzi na wasii, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Swali langu linapokuwa hivi, kweli watu wakitazama matendo kama ya kuvaa suruali wanamtukuza Mungu eh? Kwenye suruali kuchora ukubwa wa makalio, ukubwa wa, tusitumie neno makalio, tuseme kwenye suruali kuchora ukubwa wa matako, na wengine hata matako yenyewe hamna, yani nyama zenyewe mnaokoteza, lakini watu wanamtukuza Mungu kwa wewe. Sijajua baadhi ya watu humu kwenye mitandao, nadhani kwa vile walivyojaa umalaya kichwani, basi wakikuta mtu ana matako makubwa utasikia wanasema mashallah, yani kwamba Mwenyezi Mungu ameumba. Lakini kimsingi nafikiri ni kutokana na wingi wa umalaya vichwani mwao. Ila thamani ya mwanadamu sio ana mwili gani, thamani ya mwanadamu sio ana matako makubwa au madogo, thamani ya mwanadamu sio ana mwanya, ni mweupe ni mweusi. Thamani yake ni anafanya nini, anakuwa faida kiwango gani. Lakini kwa maisha hayo ambayo kama huyo mke wako anaishi, kwa nini natolea mfano sana mke wako? Kwa sababu najua hadi umeposti hicho kitu na umeelezea hayo, nia yako ni kumtetea endelee kuvaa kimalaya. Lakini wewe jua neno la Mungu ni msingi imara, litabaki vile vile na linajitetea. Linajitetea, sio kama nyinyi ambao mnaokoteza vimaandiko fulani na kuanza kusema haya. Wewe ukisema suruali alikuwa vazi la mwanaume, sema wewe vazi la mwanaume ni lipi? Unajua hata siku hizi nyinyi ni mashahidi, kuna suruali za kike na za kiume. Si ni wazungu tu wamekushonea vazi la kimalaya, wameita suruali za kike na za kiume ili uvae kimalaya uvuruge watu. Na ndio lengo la wazungu kuleta hata hichi kinachoitwa makanisa. Yaani mtu anakuja kanisani, badala aje kanisani akili yake isafishike, aje kanisani akili yake aanze kuwaza vizuri, anakuja kanisani anakutana na vitu vinavyomuwazisha umalaya zaidi. Anakutana na wanaovaa miniskirt, anakutana na wanaobariki kuvaa suruali, anakutana na kila kitu ambacho kinabariki kwamba sisi tuishatakaswa, tuishakuwa safi, kwa hiyo sisi tunaweza tukaishi tunavyotaka. Lakini ukimsikiliza hapa Petro vizuri, anasema kwamba na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, au epukeni kuwa sababu ya tamaa ya mwili kwa mtu mwingine, epukeni kuwa kisababishi, lakini muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Mimi nakuhakikishia, mtu kama wewe Rose Shaboka unajiita mchungaji, lakini naamini wako watu Waislamu kwa sababu tu ya kujisitiri kwao, sijajua sana kuhusiana na matendo yao, lakini kwa sababu ya kujisitiri kwao wana mwenendo mzuri kati ya mataifa. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, sio muwe na mwenendo mzuri katika ulimwengu wa roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Mataifa wauone kwa macho haya, waone huo mwenendo, waone huku kuenenda kwako kwa namna uliotakiwa kuenenda. Aya, nitoke hapo nisome kidogo kuhusiana na kujipamba kwetu. Kujipamba kwetu, je, tulitakiwa kujipamba kwa namna gani tunavyokuwa tunaokoka? Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Petro wa kwanza hii 3 mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wanawake watini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Mstari wa pili, Wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Kiujumla hapa Petro haamini kwamba tusivae mavazi. Sasa ukisema na kuvalia mavazi, ina maana tusivae mavazi. Kiujumla Petro anachomaanisha na kuvalia mavazi yaonekanayo kana kwamba ndio dunia inasema mmependeza. Vaeni tu mavazi ya kusiri. Nitasoma kwenye Timotheo hapo utanielewa. Lakini maana ambayo anaandika Mtume Petro hapa kwamba kujipamba kwenu kusiwe na kuvalia mavazi, manake na kuvalia mavazi yaonekanayo, yanenwayo, ambayo dunia inasema kwamba mmependeza au mmejipamba. Kujipamba kwenu kusiwe kwa namna hiyo. Kujipamba kwenu kusiangalie mavazi ambayo dunia itasema cute, umependeza. Hapana, kujipamba kwenu kuangalie mwenendo wa Biblia na neno la Mungu. Uitaka uweje? Huo mwenendo umeelezwa wapi? Umeelezwa kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Huo mwenendo au hayo mavazi yameelezwa katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Unasikia haya mapambo haya? Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Maana Petro alivyokataa kujipamba kwenu kusio kwa kuvalia mavazi, hakumaanisha tutembee uchi, ila alimaanisha hiki ambacho Mtume Paulo ameandika hapo kwenye Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe, lakini kwa mavazi ya kujisitiri, kwa mavazi yasiyochora matako yao, kwa mavazi yasiyoonyesha vile ambavyo dunia itasema wamependeza au wameonekana vizuri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Kiujumla hapa hoja kubwa haikuwa nguo za thamani, kwamba mtu kuvaa labda nguo ya 100,000. Of course sawa, huenda kwa sababu anaweza kawa anatafuta labda kwa baraka kwa watu na vitu kama hivyo, lakini sio hoja kubwa. Hoja kubwa ilikuwa ni kuvaa mavazi ya kujisitiri kwa lengo la mwenendo katika jamii, muonekano katika, au kuwa picha ya Kristo, kwa sababu sisi ni barua ya Kristo. Sisi tunasomwa na watu wa namna mbalimbali ili watu wajue Kristo alikuwaje, Kristo ni mtu wa aina gani, watu wamuone Kristo kwenye mili na kwenye maisha na kwenye nyuso na kwenye maneno yetu. Sasa nitoke hapo niende kwenye hoja ya jehanamu, au umesema hakuna mtu atakayeenda jehanamu kwa kuvaa suruali. Nianze na andiko hilo hilo
Hakuna mtu ataenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali. Hakuna. Usitishwe mzigo wa uongo. Hakuna. Hakuna mtu ataenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali. Hakuna andiko linasema hicho. Ni mawazo ya watu ambayo mtu anaamua kuhubiri ambacho yeye anajisikia kusema. Kumbuka,
soma Ufunuo 21 mstari wa 8. Nianze na andiko hilo hilo alafu baadaye kidogo nitafafanua. Ufunuo 21 mstari wa 8 anasemaje? Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi. Halafu hapa mbele anasema hivi, na hao waabuduo sanamu na waongo. Sasa hii hapa anasema na hao waabuduo sanamu. Tuisome ibada ya sanamu ni nini? Sanamu sio kitu fulani kinachokuwa kimesimamishwa, mti fulani, jumba fulani tunaliabudu. Sanamu ni kitu fulani ambacho unakuwa unakitii au unakisujudia kana kwamba chenyewe ndo msaada wako. Tuisome ibada ya sanamu ambayo maandiko yamesema waabuduo sanamu. Sasa sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Ujue kwamba na wavaa suruali wamo kwenye hilo kundi. Timotheo, sio Timotheo, ni Kolosai 3 mstari wa 5. Tuisome ibada ya sanamu hapa, Kolosai 3 mstari wa 5. Anasemaje? Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Nadhani umeona hapa ibada ya sanamu ni nini. Hapa imetajwa uchafu, imetajwa tamaa mbaya, yametajwa mawazo mabaya, kumetajwa kutamani. Mwanamke kuvaa suruali, hata kama yeye akawa hana tamaa, hawezi akaepuka kundi la yeye kusababisha mawazo mabaya au kusababisha tamaa mbaya kwa mtu anayekuwa anamuona. Kwa vyote vile, kwa sababu yeye amekuwa sababu na anajiita ni kiongozi wa watu, hawezi akaepuka hili kundi la kuwa yeye anafanya ibada ya sanamu. Hilo kundi hawezi akaliepuka. Tamaa mbaya hapa ipo, mawazo mabaya yapo, kutamani kupo. Sasa kama yeye amejiweka kwenye kundi, kwenye eneo la kutamanika, kwenye eneo la kuvaa nguo ya kutamanika, eneo hili la ibada ya sanamu halikosi. Kwa hiyo brother, mimi nikwambie, nafahamu kwa sehemu kubwa hata hicho ambacho umekiandika hapo na kukiposti na kuelezea hayo, kwa sehemu kubwa hujamtaja Mbarikiwa, ila hayo uliyoelezea, hakuna mwanamke atakayeenda jehanamu kwa kuvaa suruali. Lengo lako kubwa hapo hujaandika jina, ila lengo lako kubwa ni kumwataki Mbarikiwa, kwa sababu hakuna mhubiri anayepinga wanawake kuvaa suruali kuwa ni umalaya ndani ya Tanzania na hata duniani kote. Hakuna mhubiri anayekomalia hilo jambo kama Mbarikiwa. Na huenda kwa sababu mazingira mengine yamemtagi mke wako moja kwa moja, wewe umefurukuta huku na kule, umeamua uje na tumaandiko tu hapa na pale kujaribu kutetea umalaya na ushetani huo. Lakini ukweli, neno la Mungu litabaki kuwa vile vile, uhalisia wa Biblia na neno la Mungu utabaki kuwa vile vile. Mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Bwana halitapita kamwe. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana yu karibu kuja, Bwana mhukumu wa haki yu karibu kuja, atakayemlipa kila mtu sawa na kazi yake. Yule aliyekuwa anafanya bidii kupotosha, kwa sababu lengo la ujumbe wako kwamba hakuna mwanamke atakayeenda jehanamu kwa kuvaa suruali, lengo kubwa ni sasa tuseme hapo ni sawa na ungesema kwamba vaeni sana suruali za kila aina, kwa sababu wewe mwenyewe umesema hapo kuna suruali za wanawake na wanaume, wakati hivyo vyote ni mbinu za umalaya na za kishetani ambazo wazungu wameziingiza ili Mwafrika daima awe anashughulika na kuwaza makalio, awe anashughulika na kuwaza matako muda wote. Hayo mnajua, lakini mwisho yote, kwa sababu wewe umeamua ujiite mhubiri unayetumia maandiko kusapoti ushetani uliojaa ndani ya moyo wako, au kwa sababu sasa kwa sehemu kubwa mnatafuta kuwa na wafuasi wengi kwa kujaribu kupunguza viwango vya neno la Mungu. Bwana mhukumu haki atakaye kuja kuwalipa sawa na kazi yenu ambayo mmeifanya, kwa sababu ninyi ndio mnaingia kwenye yale maandiko ambayo yanasema mnawachukua watu duniani na kuwafanya kuwa wajehanamu mara mbili yake. Yaani mnawaleta kanisani ili muwahamasishe na kuambia kwamba kile mlichokuwa mnakifanya duniani hakikuwa dhambi, yani huku katika Kristo kuweni huru, muwe mnakifanya kwa uhuru wote. Sasa kama dunia inaenenda hivyo, dunia inafanya hivyo, na wewe unakuwa unahamasisha watu waende hivyo, kuna maana gani basi ya kuokoka? Wokovu na damu ya Kristo au kuokolewa kuna maana gani? Anyway, niishie hapo. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote.